Urembo wa kucha ni miongoni mwa mapambo ya wanawake yanayopewa kipaumbele. Katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende, Fatma Bugu anaangazia kucha za kubandika.
Mikono isipotunzwa vizuri ni rahisi sana kuharibika, kupoteza mvuto, hususan rangi yake asili, mbali na kudhuru afya yake. Hamu ya kuongeza urembo humfanya msichana kutumia vipodozi na rangi za kwenye kucha. Mtindo wa kubandika au kufuga kucha ndefu umekumbatiwa sana, sio tu na wanawake bali wanaume pia.
Sasa kuhusu hizi fake nails, client wengi wamezipenda na wamekuwa wakikuja kwa wingi sana. Hakuna uchungu client anasikia, ni very comfortable, hata asikii kama kuna kumewekelewa anything. Makucha tuwarembeshe. Makucha, kukuwa na makucha mrefu ni mzuri na ni smart. Ina improve self confidence.
Ni mtindo unaohitaji utunzaji wa hali ya juu, lakini sawa na mtindo mwingine wowote, zipo changamoto tele, hasa wakati mhusika akila chakula, akifua, kusafisha chochote, kupika, miongoni mwa kazi nyingine.
Sometimes wakati unafanya kazi inafunyika pate mbaya, unatafuta tu wembe unalainisha, inamea tu peke yao.
Kupandika makucha ni mbaya. Kwanza time inatokana, sinatokana na hiyo kuja juu. Sasa inato hiyo maybe ina cause diseases bado.
Huku wanawake wakibandika kucha, baadhi ya wanaume pia wameanza kufuga kucha, lakini kuna hisia tofauti kuhusu mtindo huo.
Nilianza kufuga hizi makucha tangu 2017 hadi wa leo. Kufua nafua na kumaanisha na niko comfortable nayo.
Kama mimi sasa singefuga makucha kama yeye, juu itakuwa kwa community kwanza wanakataa watakuona tu wewe ni bad boy.
Kwa mwanaume sifikirii ni vizuri kukuwa na makucha marefu, lakini makucha humea.
Hata hivyo, ni mtindo unaoendelea kutia fora miongoni mwa wanawake. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.